Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mitandaoni. Tupo na Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz. Kama tunavyojua sasa hivi Diamond bado yuko kule nchini Marekani. Bado anaendelea na shughuli zake, hatujui kwa sababu kama tuzo zishaisha basi kuna mchongo zake pia ambazo anazifanya. Unajua kuna bado ana albamu yake ambayo inatoka soon. Kwa hiyo huenda pia kule kuna wasanii ambao amewashirikisha, kuna baadhi ya vitu wanakamilisha wanaviweka sawa ili iweze kukamilika albamu kwa 100% na kirudi basi tutegemee albamu kuachiwa. Umeona? Sasa akiwa kule Marekani Diamond aliweza kuposti ki short clip, ki video kadoka kafupi sana akiwa ameshikilia madola, pesa nyingi sana, akiwa anaziachia hivi nini, mapesa mengi sana kikweli. Alom Jones tuliona Alom Jones amekuja kusema kwamba mdogo wangu akijifariji na mamilioni yake mkononi, vitu kama vile unaona. Lakini Mama Dangote pia ameweza kuchukua clip na kuipost kwenye page yake ya Instagram. Hii sasa ikasababisha watu waanze kumwataki mama na kusema kwamba ndio maana mtoto wako amekoswa tuzo kwa sababu nyie mnajidai sana. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu amesaidia, amekoswa tuzo kwa sababu angepata mngetunyanyasa sana, maana hamkawii. Sasa hapo anatuonyesha pesa ili iweje? Umeona mambo ni mengi sana. Mama Dangote akaposti hiyo video na kusema kwamba money, kuandika tu neno money au pesa. Hii ikawa ni kesi sana kwa baadhi ya walimwengu, kwa baadhi ya watu wakaona kumbe mama mnajidai, mnajimumbafai, mnatulingishia pesa mlizonazo, sio? Wa kwanza comment alikuwa ni Mama Dangote, sorry, alikuwa ni Lom Jones, akaja kusema kwamba msanii Diamond anachezea mamilioni ya fedha mkononi mwake. Na Mama Dangote akaja kusema kwamba waridu waridu. Huyu hapa akaja kusema kwamba ndio maana Mungu alitusaidia akakosa tuzo, cause tungepata tabu sana na mmekoma. Akasema kwamba ndio maana akashindwa na BET kwa majivuno yenu, mnatulingishia pesa. Huyu akasema kwamba sisi hatuangalii pesa zake, tunaangalia tuzo iko wapi. Akasema kwamba washamba wakubwa nyie, malimbukeni, utajiri wenyewe hamna, lakini kazi tu kutuonyesha onyeshea mna pesa. Huyu akasema kwamba rich people don't behave like this. Hakuna tajiri ambaye ana show off kama nyie, hakuna. Kwa maana yake Diamond hana pesa, ndio maana mnakuwa mna show off za hivyo za kipumbafu. Unasema kwamba baada ya kusoma tuzo, baada ya kukosa tuzo ameamua kujifariji na hela zake, sio? Unasema kwamba sasa ajifariji na zenu, kwani huyu hapa alikuja kujibiwa baada ya kusema kwamba baada ya kukosa tuzo anaamua kujifariji na pesa zake, sio? Huyu akaja kusema kwamba pesa anayo tena nyingi tu, umekula kweli wewe, acha wivu. Huyu akasema kwamba nilijua za mkopo, kumbe ni zake. Huyu akasema kwamba no, akasema namba yake ni yake, ni za kwake, unataka nini, unateseka ukiwa sehemu gani? Huyu akasema kwamba hakuna kitu kinachompa raha mtu kama pesa anazitoa, anazitafuta yeye mwenyewe kwa nguvu yake mwenyewe, lazima enjoy, mwacheni ajifariji. Huyo akasema kwamba sasa ajifariji na pesa zenu, kwani unamsaidia kuzitafuta. Umeona kwa comment hapo wanabishana na timu Wasafi, lakini wengi wanamwataki Mama Dangote kusema kwamba ndio maana umeshindwa. Unasema kwamba umeshindwa kuchukua tuzo, umebaki unagaka. Unasema kwamba mngepata tuzo sijui ingekuwaje, sipati picha, maana kwa kujidai nyie mpo vizuri. Unasema kwamba kumbe kapata kifuta jasho eh? Huyo pesa ni ya kwake, tunaamua kutulingishia. Unasema kwamba maskini wa roho mpaka akili. Unasema kwamba ila mnapenda sana sifa nyie Wasafi. Unasema kwamba Mama Dangote hapana, nyie mna sifa hadi mnakera. Unasema kwamba mnafujo jamani nyie. Unasema kwamba hiyo sura ya Diamond kama ya NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Huyo akasema kwamba msanii wangu wa nguvu, ngoja nikwambie, wakati Kanumba yupo hai, Lei Kigosi ndio naye alikuwa juu kama mpinzani wake, lakini ukweli Kanumba alikuwa juu zaidi ya wasanii wote wa Bongo Movie. Angalia sasa hivi waliteteleka mno alipofariki, hadi leo Bongo Movie haieleweki. Hongera mdogo wangu, jina lako ndio bendera yetu ya Tanzania. Tunakupenda sana Diamond Platnumz. Huyo akasema kwamba hawa hawatutishi na maneno. Hawatutishi na maneno. Diamond ndio msanii pekee aliyeitangaza Tanzania nchi za nje kimziki, ko hatujali maneno ya watu. Mama Dangote, mpe malezi mema mtoto wako aendelee kuwa mkombozi wetu. Huyu anasema kwamba Mane Mamarao, naomba nikuombe kwa Diamond Platnumz nipige naye picha hata siku moja.
Wanasema kwamba tuzo sio shida. Wanasema kwamba nguo zao okay. Wanasema kwamba wanyoshe baba, wanasema kwamba kumekucha, hayo ndo ya kwenu, shofu nyingi sana, hamna kitu chochote. Wanasema kwamba kumekucha, hiyo ndio hadabu yao maisha, bila mkwanja utapiga sana kelele. Wanasema kwamba hadi sasa bado okay. Anasema kwamba Mama Dangote jeuri ya pesa hiyo sawa. Wanasema kwamba vizuri sana, pesa inaongea, haya endelea kuvimba. Anasema kwamba money talk, wanasema kwamba money kama pesa. Wanasema kwamba dei inasaidia hata $1. Wanasema kwamba semaje Mama Dangote, nyie mnajionyesha sana mna pesa wakati hamna kitu. Wanasema kwamba asante sana Diamond, wanatumia sana wataumia sana kina Mwijaku na mashoga wenzake. Wanasema kwamba Simba kula hela zako baba, maana unazitafuta kwa jasho lako mwenyewe, kwa hiyo usipangiwe na mtu matumizi. Wanasema kwamba madola wakati wanaomchamba hawajui hata watakula nini. Sasa hivi wamemaliza pesa kwa bando za kumtusi Diamond na hawana pesa za kula. Wanasema kwamba kwa kweli si washamba. Kwa kweli mwanako ni mshamba sana. Pesa kidogo tu anajifanya na hela nyingi. Hauna hela wewe, hata sisi tunakucheka kipumbafu, maana una show off tu ambazo hazina maana yoyote. Hizo comment nyingi sana kwa Mama Dangote wakisema kwamba Diamond ana show off lakini pesa hana. Sasa bana Diamond anao bana jamani. Unaweza kwa hata kama hizo tufanye hizo pesa hizo tukizipiga kwa haraka haraka, hata kama ni milioni 40 basi ni pesa. Kama mtu anaweza kutembea na milioni 40 mkononi, basi ujue ana pesa. Je, benki ana kiasi gani? Wapi? Kwa maana yake mimi naamini Diamond ana pesa bana. Huyu anasema kwamba mbona mna mhaho hivyo? Hela gani hiyo? Hata kwenye Forbes hayupo. Hebu tupumzisheni malimbukeni wakubwa nyie. Mnahangaika sana kutulazimisha jambo ili tuamini kwamba nyie mna pesa. Ni sifa tu ambayo haina maana yoyote. Wanasema kwamba hapo sasa chapa kazi baba, Simba kama Simba. Wanasema kwamba macho ya watu husda, mwe mnapunguza jamani. Acheni kuonyesha mna pesa. Kuna watu hawana hata pesa ya kura. Kwa hiyo inabidi msiwe mnaonyesha watu wanaumia. Kumbukeni mna mashabiki ambao wanawasapoti na hawana kitu. Of course sure, unajua sometimes kuonyesha hizo pesa mkavyo unawalingishia watu mashabiki zako. Kwa hiyo bora ukabaki low key, ukawa ikawa tu ni siri yako na pesa, lakini sio kuonyesha kwenye makamera. Sometimes kuna watu wanajisikia vibaya. Hao ambao unaonyeshea ndo wanajichanga shilingi 5,000 kuingia kwenye show yako. Kwa hiyo unapokuwa unaonyesha hivyo, sio vizuri, wanajisikia vibaya. Next time unashindwa mtu kuja kwenye show yako kwa sababu ile chuki ile anakuwa nayo, sema sasa huyu jamaa tukishakusanya hizi pesa zote hizi anza tena kutulingishia, inakuwa sio vizuri. Huyu anasema kama mnafanana akili na mtoto wako Mama Dangote, nyie wote akili ni moja. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapa, sitapita nao. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.